Haina haja.
Tulete tuongee.
Hey, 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 hey. Madam, chukua simu.
Yako tu hapa nikusaidie kitu hapo.
Wa? Oi.
Na si tumeona message hapa vizuri.
My love anapiga simu. Madam, my love ni nani? Mama mkwe, tushike simu.
Sema kabla nikumalize hapa saa hizi.
Wa?
Ni msichana wewe nakupatia.
Excuse. Habari yenu?
Nzuri sana.
Naona mnapendana kupendana.
Lazima mapenzi, mapenzi. Mapenzi ni kila kitu.
Mapenzi muhimu. Okay.
Yeah.
So nilikuwa nauliza hii barabara inaweza nitoa kwa mto. Kuna mto inakuanga pale chini nimeambiwa.
Yeah, utatwenda hivyo straight. Na tuenda straight na huko.
Aha. Mhm.
Then taenda kakona hapo.
Mhm.
Then enda upige tu maybe around hapo 10 meters hivi, utaona kamto hapo.
Mhm.
Kuna ka bridge hapo ndio inaenda na hapo.
Oh. Okay.
Yeah.
Alafu natafuta wapenzi, tuko na mazuri ya Christmas offer for the lovers. So sijui kama wako huko chini ama pia nyinyi ni wapenzi tunaweza give it a try.
Sasa sijui kama saizi itawezana juu unajua obvious time tuko na haraka tunaenda njia zetu tu ya mashughuli sasa hadi vile tumeng'ara hapa.
Au mashughuli. Oh, acha nisongee nduthi asitugonge.
Yeah.
So inakuanga hivi, mi uliza watu maswali, alafu kuna vile wanapewangwa gifts, alafu mimi pia ni content creator. Unaona?
As in content creator wapi? TikTok, YouTube, IG.
Kote tu, but siko Instagram sana, but Facebook, TikTok, YouTube huko tuko kwa sana.
Na uko sure unajua huku watu wanaweza jifanya eti wako ma YouTuber na tujui kama ni ma scammers.
Kweli, uko na simu mkononi, madam,
Najua huku hadi sijui kama mtu uko na dawa hapo unaweza tupumua alafu tulale mahali hapa.
mwanguke.
Najua inakuanga odd mtu anatusimamisha hapa.
Alafu mnaibiwa.
Tunaibiwa tu hivyo. Na venye huku kunakaa.
But uzuri uko na simu kwa mkono.
Yeah.
So niingie tu YouTube, nipatie hata subscription, nitafurahia madam. Hata si unaweza toa tu simu yako tu subscribe, nifurahie.
Inaitwa aje?
Gucci, tafuta tu Gucci, Gucci, alafu Nemwel.
Nemo.
Hiyo ndio jina yetu ya YouTube.
Oh.
Na bado ndio jina yetu ya TikTok, jina yetu ya kila mahali. Umeona?
Yeah.
Madamu, umeniona?
Eh.
Unaweza subscribe tu hapo, si unaona tuko na video ya 3 hours ago.
Eh.
So story yangu ni kuhoji watu, at least watu wajue kunaendaje. Unaona?
Eh.
And for that case huwa tunairecord na cameraman wetu ndio ule pale juu. Sijui kama mnamuona, ndio ule pale. Umemuona?
Oh, ile.
So hajaanza kurecord, so msikuwe na wasiwasi. Sasa kitu tunaweza fanya, unaona tukimuwevia tu hivi ataanza kurecord.
Haikurecord, haina any other effects maybe later ama huwa kunaendaje. Yes, tumeona hapa, nimeona hapa YouTube. Sasa tujui kama mtaifanyia kitu yote na huko mbele.
Azi, ni kitu tu, ni tuseme tu ni educational video. Vile na wa interview hivi, mnatupatia advice na viewers, cause mara mob ni hao viewers wanatupatia hii pesa.
Oh.
Sifanye hivi tusonge, juu naona kuna nduthi ni kama inakuja na ni kama hapa ndio soft spot yao ya kupita.
Haina shida.
So si fanya hivyo, tunaulizanga watu maswali za relationship, then mnapata gift ya do.
Kaa ngapi hivi najua.
Madam, mtasonga tu, huyo ni kama atapitia hapo chini. Mnaweza panda tu hivi asianguke. Nimesikia umeuliza swali.
Ndio nilikuwa nakuuliza sasa pesa ni how much? Najua obvious hatuwezi tuoja hivi. Na tujui kama unajua labda unatuwastia time na tungesha kwa tumefika place tunafaa kufika.
Nakupata, but watu wa waste time.
Lazima.
Tunaulizanga watu swali ama maswali, then pesa wanapatanga inakuanga karibu 5000 kila mtu.
5000 each. Kwa sure ama sio siku tudanganya hapa najua huku economy venye ni ngumu, so mtu anaweza kudanganya hapa na pesa.
Ni kweli, si mmesubscribe, mnaweza tuona tu.
Unaweza mtu ako desperate so hata kutajia pesa yoyote, aseme hapo.
But ni kitu ina exist kwa sababu kwa YouTube yetu ukiangalia vizuri ni mimi na watu wawili na tunaulizanga wapenzi maswali, then at the end of it watu wanatoka wamewin pesa. Madam wako naona ongei sana.
Kaka amekuwa ametutulia tu sana.
Leo kwa hivyo
Venye ni mali safi hapa. Unaona?
kweli guys, unajua sasa mali safi ni viewers wananiambianga mimi.
Watu biashara wamwangalia hapa.
Madam, mbona unajificha?
Hapa kunipea ka 360 kidogo hapo.
Ai, guys, 360 nataka ipeanwe very early.
Awe ni mali safi hapa. Yeah, na smile kake.
Anyway, ningependa tufanye hivi.
Yeah.
Maybe tujiintroduce, Ndio tuanze kuongea na the viewers. Si hapo itakuwa sawa?
Yeah.
Madam, simama tu hapa at least the viewers wajue nani na nani wanaongea, si ndio?
Mm.
Umekubali tu record?
Eh.
Kaka, wewe umekubali tu record?
Nimetukubali. Ndio tujue hasa venye kunaendanga the next way forward.
Kweli.
Yeah.
So ningependa tuanze na kujiintroduce majina, tuambie unaitwa nani, atuambie anaitwa nani, then from there tunaweza conclude tujue kunaendaje, si ndio? So madam, unaitwaje?
Mi naitwa Gracie.
Gracie.
Mm.
Na wewe kaka?
Mimi naitwa Alex.
Alex. So guys, tuko na Gracie na Alex, tunawakaribisha kwa show yetu. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Muli subscribe, muka click notification bell na muka click all.
Eh. Zote.
Okay.
Na make sure kama ni view hapo, make sure umesubscribe.
Kweli.
Subscribe, subscribe na you like all the videos and you share. Pate followers na viewers. Nasikia?
Ifikie wengi, si ndio?
Yeah, ifike wengi.
And to our lovely viewers, hata mimi wacha niwaambie tafadhalini guys, subscribe. Niliwaambia the first 100,000 subscribers ndio wa maana. So ensure you be part of the team. Subscribe, bonyeza kidude, select all. Tukipost inakuletea notification. So tumefurahia sana mmenipatia time yenu. So swali ya kwanza mi hupenda kuuliza watu nikiwapata na wakinihakikishia wanapendana, mi hupenda kuwauliza walipatanaje?
Okay, the first time it was hii relationship yetu imetake around 3 years. Sasa mi nilikuwa tu na mentor sasa kwa their family house because their time alikuwa around hapo form 4. Sasa nikasema acha tu nikuwe tutor wake. Sasa ikaenda pakamaliza high school. Once alishamaliza high school. Sasa akaamua tu akuje huku tu home kwasa kwangu. Akasema yes, tumekuwa na challenges. Sasa ingebidi tu tuvumiliane. Ajua it's been 3 years already. So tunatuendelea tu kugrow together.
So mmekaa for 3 years na ulikuwa mwalimu.
Yeah, 3 years pekee. Yeah.
We, walimu wanatuwatch. Is it rightful ama mzazi amshtaki?
But teacher wa sasa hiyo time nilikuwa chuo, seti niko yeah, sasa hiyo time nilikuwa chuo first year sasa hiyo time.
Oh.
Yeah.
Hiyo time ulikuwa first year.
Yeah.
Okay, madam.
Mm.
Kaka, nataka usimame hapa hivi. Madam naona anajikinga kando yako. Kaka, simama tu hapa juu. Madam, lazima uonekane. Lazima our viewers wajue nani na nani wanaongea, si ndio?
Eh.
So, alikuwa mwalimu wako.
Eh.
Who shot the shot? Wewe ndio ulimwambia mwalimu nakutaka ama ni yeye alikwambia mrembo, I think I want you? Who shot the shot?
Ni yeye ndiye alini approach. Eh.
Alikuwa approach.
Eh.
Sasa hiyo ulikuwa uko form ama ulikuwa uko class?
Hazi?
Ulikuwa uko form 1, form 2 ama ulikuwa class?
Nilikuwa niko form 4.
Oh, form 4.
Eh.
Ulikuwa na ID? Ama nimeenda sana guys.
Hapo sasa ni beyond limit sasa.
Oh, nataka kuwa na ID.
Yeah.
But tunashukuru, unajua wanasemanga kila kitu inaanzianga chini. So kama mulianzia high school, tuna appreciate. So mmedate for 3 years.
Yeah.
Yeah, 3 years now.
Oh, congratulations.
Yeah, asante, asante.
Siri ni gani kaka ya kukaa kwa relationship for 3 years?
Najua kwa wengine 3 years, wataona ni miaka refu. Watu wengine obvious watakaa one month, ishaisha tu hivyo. So siri ni yes, kutakuwa na arguments na changamoto, lakini nyinyi tuvumilieni tu. Yes, huyo anaweza kuwa na difference yake, mimi naweza kuwa na difference yangu. Sasa ni ile tu mnafaa kukaa chini mnaagana. Babe, niko na opinion, unaonaje? Yeye anaweza kuja na opinion yake. Sasa tuna solve issue. Sasa ama sometimes tunaweza tu kuwa na arguments out of nowhere. Maybe ameosha nyumba, nikuja kaa nimekanyaga kwa pale ameosha. Tu arguments tu tudogo tudogo. Unajua obviously ni ya wapenzi tu. So ni ile tu na mnaamua tu kuchokozana, si tunafanya relationship ikuwe boring hivyo.
Oh, so relationship haifai kuwe boring.
Yeah, unafaa kuchokoza mpenzi wako kidogo tu, si eti ni ile beyond. Yaani tu ati anaosha vyombo, enda ka ume sijui mwagilia sabuni excess hapo. Tunaona reaction yake na ni hivyo.
Romantic games.
Yeah, romantic games.
Guys, nimesikia leo tumeambiwa. So kwa relationship inataka romantic games.
Yeah.
Akipika githeri yako hapo safi, ongeza chumvi mingi. Ni ama sio?
Sio, ni kweli.
Madam, ni gani yashaifanya ikakukasirisha ukasema this guy is becoming too much, wacha niwachane na yeye nirudi kwetu?
Maybe nimempigia nguo pasi, ananiambia sijapiga vizuri, nimeikunja kunja, sijui hivyo.
Kama hii venye inakaa hii. Hey, acha tu.
Ama anachelewa kazi asubuhi, akiamka amechelewa, lazima niulize mbona hukuniamsha, na maybe yeye usiku ndiye alikuwa anashinda tu TikTok.
Cha kuchomea sasa.
Mimi
Oh. So hizo ndio vitu zikusinya.
sana.
Kumaanisha zinakusinya mpaka unatamani kuachana naye.
Lakini bado hatujafikia hapo, lakini tukikaa chini tuna solve, inakuwa tu poa,
Oh.
Hii
Kweli.
tunaelewana.
ndio time ikikuwa vizuri. Ndio nilikuwa na plan nitamproposia very soon.
Okay.
Yeah, at least tumetoana mbali, najua best place alikuwa, si venye ako saizi. Venye ameng'ara saizi, tumeng'ara in short sisi wawili. Si venye tulikuwa before.
Oh. Okay.
Yeah.
So proposal inafaa ikuje. Madam, are you ready for it? Ama anasema pia kutushainia?
Alikuwa ameniambia hapo nyuma.
Oh. So you were expecting a propose.
Yeah.
Okay kaka, paka lini unaweka mrembo?
Kumaintain a lady sio rahisi, lakini watu chukua dem mwenye ako level yako. Usiende dem mwenye ako expensive ama ako level yako, naleta na juu kila saa. So wetu enda dem, yes, kila mtu dem yote anatupenda pesa, lakini wetu chague level yako. Na ni hivyo tu, mtatuishi maisha vizuri. Yes, arguments zitakuwa, lakini make sure tu yani tu mnasikizana tu.
Na mimi nauliza proposal ni lini?
Proposal. Saizi okay, venye economy iko, sisemi eti iko chini ama iko juu. Yaani tu nikijiweza, yes, na maintain, lakini sasa nikikuwa na uwezo more, sasa ni yes nitamproposia. Sasa inaitwaje pesa ya mahari. Sasa ndio hiyo ndio nitapanga mdogo mdogo tu.
Kweli.
Yeah.
Guys, niliambia kaka tunataka advice. Sasa kila kitu nauliza anatu advice. Kaka, tunataka ku know much about your relationship. Sasa usikuwe na wasiwasi. Tukikuuliza swali, tujibu tu, sawa? Ama pia labda anatumia tactic. Labda guys, labda anatu advice ndio tusijue a lot about relationship yake. Unaona? Tunataka pia kujua mna survive aje, mambo ikiwa hivi mnasort aje, kwa sababu it's very important kujua vile vitu zinasolviwa. Unaona? Madam, for the single ladies wenye wanaangalia show yetu, what can you tell them?
Naweza waambia relationship si kitu ya kukimbilia na si eti ni mbaya, siwezi sema ni nzuri, but watu ni kuelewana, wavumiliane kwa shida na raha.
Kweli?
Hivyo tu.
Tabu na njaa. Watu wavumiliane, watu waelewane. Okay kaka, nimeona ametoa maoni ukamshikilia. I guess kukushikilia imekuongeza maneno.
Si ndio ina motivate. Yeah.
Kaka, nataka sasa wewe tuambie. What can you tell the single men wana watch show yetu? Unaweza waambia nini?
Okay, for the single men. Yes, najua huku madem ni wengi. Ukiona tu moja, we tu stick kwa hiyo. Usiende ukinyemelea watu wengine hapo.
Kweli.
Kama yes nilimchagua. Kuna madem wengine huko nje, labda kwa mrembo kumliko, kuna pesa kumliko, kuna gari, nini nini, kila kitu. Lakini kuna hiyo kitu fulani, that thing special, sasa iko ndani yake ndio niliona ndani yake yenye hao wengine hawakuona, ni mimi pekee ndo niliona. Yeah, so na bado nafaa kuvumiliana.
Okay.
Relationship si rahisi, si dhani eti ni hii ni Disney World ama ni mambo na Prince Charming na whatever.
Okay.
Yeah, so we tuvumiliana tu hapo. Ni hivyo kila kitu itakuwa sawa, you never know. Unaweza kuwa chini mahali, but borake tu muinuane, kila kitu itakuwa tu sawa.
Wanasema ECAI ni reality.
Yeah. Yeah. Reality.
Okay. So ndio tuwaprovie ni reality. Nitawapatia hii mic. Mimi nitasonga kando, mtaambia na some sweet words, eh? Atakwambia sweet words, utamwambia sweet words, then mambo yote itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Nani atashika? Haoni kamera buda? Nani ataambiana, utamwambia ama atakwambia?
Acha anzie ladies first.
Aya, madam, cheza kiwewe.
Sasa baby, nakwambia nakupenda. Tutaishi kwa amani na furaha siku zote.
Kama tu vile tulikuwa tumepanga tu tukipatana hapo nyuma, hizo vitu zote, hata wewe si unaona tu, naendelea tu vizuri, tunakaa poa, vitu zote zenye nilikuahidi na kufanyianga, pia we naona tu, unajinini, nafanya kama vile venye tulikuwa tumepanga.
Mm. Mhm.
Mi naomba tu, tuendelee hivyo hivyo, nakupenda, na nitazidi kukupenda siku zote.
Mhm. Oh, nakupenda more.
Asante.
Haya.
Sawa.
Yeah.
Okay. Guys, take my apologies. Sijui kama alishika mic vizuri, sijui kama mulimsikia. But madam, tunashukuru. We are hoping mumeambiana maneno matamu. Ama hajakwambia?
Hajaniambia.
Hajakwambia? Kaka, wacha mambo. Mwambie ndio amini. Simameni tu hivi viewers wajue nani na nani wanaongea.
Okay. Okay, babe, mi nimeishi kukupenda.
Mhm.
Yes, nimeishi kukuja. Sijui venye nitasema, like my love to you it's beyond words. Na maana hadi wanasemanga wewe ndo ni wale that special being wenye Mungu alitake time kuumba. Sasa ni ile hadi au kuumbwa ulitukuja direct from heaven.
Usijaribu kunidanganya.
Ukweli babe, na bado ko just unique. Sasa venye huku juu kuna nyota.
Eh.
So kuna nyota mingi.
Mm.
Sasa kuna that unique star ina shine uniquely.
Mm.
Kama hizo zingine zina shine white, sasa zote zina meremeta vizuri, lakini hiyo moja ina meremeta vizuri kuliko hizo zingine.
Mm. Mhm. Ehe.
Hizi hivi ndio mimi nakuona, that special star na that special person.
Ehe.
Nakupenda more.
Wow. Asante.
Karibu.
Shukuru.
Sawa.
Haina.
Okay. So guys, we are hoping mistari imetemwa. Madam, umesikiaje?
Nasikia poa.
Nasikia poa. Naye kaka?
Eh.
Na pia mi natushukuru Mungu alinipea alikuja kwangu. Yeah, naweza tu sema tu nashukuru tu Mungu.
Kweli.
Yeah.
So nyinyi wote mko satisfied?
Na tuko satisfied. Hakuna kusema eti huyu anipatii, wewe tuko satisfied na kenye anakupea na mimi kenye nampea.
Kweli?
Yeah.
Okay guys, so wanasema wako satisfied. As for me pia niko satisfied, but kuna kitu moja ningependa tufanye. Simama tu hapa kaka. We are doing it for the viewers. Madam, simama tu hapo.
I thought ilikuwa tu interview alafu tuende tu.
Okay, ndio tunamalizia. Na sasa unajua nataka tumalizie kama wanajua nani anaongea. Unajua pia ukiongea ukiwa hivi wanashangaa, hao watu wanataka kutupea advice na wataki tuwaone.
Mm? Yeah.
Guys, do they look nice together? Okay, kwa comment section naona hata cameraman amesmile. So guys, mtuambie hapo chini mnaonaje, wanapendeza hawapendezi? Najua atasema mnapendeza, si ndio? So nataka tufanye the final thing. Na the final thing inakuanga at least kuconfirm.
Mhm.
Unaona? Confirmation, mmeseviana aje? Tujue wewe umemsave aje, yeye amekusave aje. Unaona?
But I hope ita take that long, babe.
Sasa si simu tu mko nayo.
Mbona ufanye hivyo?
Okay, unajua tukiconfirm vile mmeseviana, at least ina acting kama proof to the viewers. Wanaonanga yenyewe hao wanapendana. Juu unajua watu hawezi pendana na amekusave Buru Kenge. Unaona? Ama upendane na amekusave mpango wa kando ama plan B. Unaona?
Mm.
So that's why it's important tujue mmeseviana aje.
Mm.
Kuna mwenye nilipata ameseviwa Prince Charming. Sasa si unaona hapo ni jina yenye mtu alilearn from it.
Mhm.
Kuna mtu immediately niko sure mwenye anatuwatch alichange jina ya mtu wake akamsave Prince Charming. Unaona?
Mm.
So tunataka tujue amekusave aje, amekusave aje, so that tujue tutasave aje watu wetu, ama vipi guys? Na wenye wako single pia tutajua vile tutafanya. Wametu advice, tutatafuta wapoa. Madam, mpatie tu simu weke namba, ajue umemsave aje,
Mm.
Mhm.
si ndio? Akishajua vile umemsave itakuwa mzuri. Pia kaka usijali, hata utajua umeseviwa aje. Watu watulie, kila mtu atapata yake. Ushaweka? Okay, nataka tu tusome. Ukishaweka utusome. A confirm, alafu mimi ndio nikuwe the last man standing, ni confirm for my viewers, si ndio? Naona anacheka, anasikia mzuri ama ni ya kukasirika madam? Tuambie.
Naona hapa amenisave my sweetheart.
Acha nione guys. Okay, guys, yenyewe amesevia my sweetheart. Wow, okay.
Sawa sawa madam, sasa ni wewe mumhakikishie. Kaka, congratulations for making your lady smile live on camera. Namjui channel yetu inawatchiwa na watu wengi over 60,000 na bado inawatchiwa East Africa nzima na bado tuko na mafano wetu special wako abroad. Big up guys for always supporting us, ndio? So madam, unlock tu wajiangalie. Ama pia kama unashuku vile umemsave unaweza tuambia. Okay, acha tu ni handle unlock nipatie nimpaeke namba basi tujue kunaendaje, si ndio? Tujue kama ni uongo ama ni ukweli. Ama unasemaje?
Ndio, lazima tujue kweli.
Ni mzuri ujue ukweli.
Yeah.
Labda si wako ama labda ni wako na mwingine. Ama labda pia ni wake na wa mwingine, si ndio? Weka tu namba utuambie umeseviwa aje. Unipatie nisomee the viewers tujue kunaendaje.
Ah, amenisave hapa my heartbeat.
Heartbeat, okay, acha tuone. Kweli guys. My heartbeat, si heartbeat, my, yani wake. Okay. Madam, naona anapigiwa simu hapa hivi.
Ni nani?
Okay, guys, anapigiwa simu na my love. Kaka, naona anapigiwa na my love. Madam, my love ni nani? Okay. My love ni nani?
Nani nani? Na obviously hiyo simu si yangu.
Ndio hiyo, sijui kama guys mtaona my love.
Babes, nani nani huyo sasa? Babes, nakuongelesha. Sasa mbona umenyamaza hivyo?
Nini, acha tu assume ni mama yake. Labda ni mama yake guys, si ndio?
Uko sure? Unajua tunaweza chukua hapo alafu usikie labda hapo ni sauti ya mwanaume hapo.
Labda ni mama yake. Bado anapiga. Tufanye hivi kaka.
Mhm.
Wacha tusimblame, si ndio? Juu naona ushakasirika, wacha tuangalie simu yako.
Haina shida.
Labda wewe kuna vile pia wewe uko na watu ama uko na chama, si ndio? Okay, so wewe ni my heartbeat na kuna my love. Madam, my love ni mwanamke ama ni mwanaume?
Huyo ni mamangu.
Kweli.
Mm.
Okay, nilikwambia huwe ni mamake, so haina haja ususpect. Naona? So wacha tutulie tuone vile kutakuwa, si ndio? Madam, so ame unlock simu. Sasa nataka tufanye hivi. Mara nyingi huwa tunaangalia transactions. Ha?
Mm.
So kwa transactions ukisikia ama ukiona jina suspicious kama ni ya mwanamke na maybe unashuku huwa mwanamke, usiogope. You just tell me, we'll do our thing, si ndio?
Yeah.
Okay. Aya. Kuna Jackson, kuna Linda. Linda ni nani kaka?
Hiyo ni tu beshte wa colleague. Yeah.
Linda ni colleague. Emily.
Just a normal contact friend.
Okay, unaamini hivyo?
Namwamini.
Samuel mwanaume, si ndio? Hiyo ina shida. Stephanie. Stephanie ni nani kaka? Unaweza tuambia tu.
Stephanie bado ni tu beshte.
Oh, bado ni best eh?
Yeah. Mwenye tu namsaidianga tu maybe kaa kuna changamoto mahali anatumi contact.
Okay.
Ni hivyo tu.
Oh. Do you believe that?
Yes.
Fanya hivi madam eh? Mimi juu simuamini, acha tuingie WhatsApp tujione.
Haina shida.
Tuweke password ya WhatsApp. We noma. Tuweke password ya WhatsApp tujue kunaendaje, si ndio? Okay. So madam, kile tunafanyanga tukiingia WhatsApp unaniambianga the sweetest word anakuitanga, so that tutafute hapo hivyo ndio tujue inaleta kwa nani.
Mm.
What sweet word does he use? Acha niandike love eh?
Yes.
Okay, love naona imeleta kwako madam. Bado kwako. Kuna group. Guys, na siku hizi kuna group nyingi wanaongelea love. What's happening by the way? Kunaendaje? Ama ni ya group of two? Wacha tuone. Labda ni group yake na mpoa wake wa kando, si ndio?
Hapana, namwamini.
You never know.
Ah, yeah.
Watu juangi.
Juu unashikanga simu yake.
Oh, okay, group iko na watu 89. So ni kweli ni group ya. Okay, wacha tutoke hapo hivyo.
Nitafute nini madam? Sleepover, si ndio?
Mm.
Labda ako na wewe na anaitonga sleepover nje ama anaitananga sleepover. By the way, mnaishi pamoja?
Ah, tunaishi pamoja.
Oh, wow, congratulations. Kama mnaishi pamoja, congratulations for that.
Mhm.
Okay, nimeandika sleep. Okay, over nimeona imeleta sleepover kwa group. Sleep naona imeleta kwenyu na bado mkiwa peke yenu mna chatting ama kunaendaje? How comes?
Maybe akiwa kazi juu kazi zake zinakuanga sana sana za kusafiri.
Oh, okay.
Eh.
Sawa sawa. Naona sleep bado imeleta kwenyu. Okay. Naona kuna kuzo imeleta sleep. Kuzo ni dem ama ni boy?
Hiyo ni two boy. Yeah, anaishingi tu hapa chini.
Mm.
Yeah. Anajua vile venye ni sikukuu.
Mhm.
Alikuwa amesema kama ata come over ama si ndo tuende na huko.
Oh.
Mm.
So mlikuwa na discussion yenyu.
Yeah.
Okay, wacha tuone kunaendaje, si ndio madam?
Yeah.
Okay, wacha tuone. Okay. Ananiambia my bae wanted to come and sleep kwa my place. Unaonaje by the way? Kaambia kuzo siko tu sawa, wako ni wako. Ukimwacha nje atakuwa wa jamii. So muweke. Okay. Hiyo si ni mambo tu ya macousins.
Yeah.
Unaweza jionea ndio uamini.
Eh.
Unaona?
Yeah.
So unaona jua amemsave kuzo.
Yeah.
Okay. Kweli kweli guys, jua imetokea, jua ya jioni. Kaka karibia tu hapa. Nataka tuonekane wote.
Mhm.
Ni guys hawa wanapendana. Hakuna kupeana space, ni hapa kwa hapa. Yeah. Ah, guys wamepeana hug.
Pendana lazima.
Okay. Okay. Sawa sawa, sasa nataka tufanye hivi.
Mhm.
Acha nitafute nini? Mwaga. Si ndio? Labda aliambia huko mwaga pali nafaa. Okay. Acha tuone kunaendaje guys. Okay, mwaga sioni madam. No results. You can see it for yourself.
Yes, naona.
Naona?
Mm.
Okay. Nitafute nini ingine P2. Si ndio? P2. Labda naambiwangwa ninunulie P2. No results.
No.
Aya, tutafute nini ingine? CD, si ndio?
Ama mama.
Okay. Mumama. Okay. Condom hakuna. Mumama. Okay, mumama imeleta kwa kuzo. Wacha tuone wanaambiana nini na kuzo. Ndio labda guys ako na kuzo na wana cooperate na kuzo wake, si ndio?
Mhm.
Okay, sikia vile kuzo wake anamwambia, ile kitambo nilikuwa natamani kuwa na mumamas. Akamuuliza mbona? Cause nasikianga wanakujanga wakiwa full package na do. Akamwambia ha, hiyo ni story za jaba. Tafuta wako mdogo, grow na yeye, tia bidii. Unaona?
Yeah.
Okay.
Kumbe ananipenda.
Na nakupenda mpaka nakutumia kama example huku nje.
Wow.
Mumeona hiyo guys ama mumesikia hiyo? So nitafute nini nyingine?
Najua siku hizi vijana ni wajanja. Hata mdemu anasaifiwa anko.
Oh, ndio maana save anko.
Eh.
Okay, tufanye hivi, tusonge kando. Gari naona inakuja. Isitugonge. Guys, tunapenda ugali na Christmas inakaribia. And by the way guys, I'm wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year, si ndio? Yeah, naona amepita. So hata hapo tuko sawa, si lazima tuingie kwa barabara. Kuna mwingine anakuja. Ulikuwa unasema nini madam?
Utafute hapo. Najua mademu siku hizi wanasaifiwa sijui anko, sijui anti.
Oh.
Naenda unapata ho.
Ni msichana.
He.
Okay, nimetafuta uncle, sioni mtu.
Oh.
Acha nitafute aunt ama auntie. Nitafute gani? Auntie ya kizungu ama auntie ya Kiswahili kaka?
Ya kizungu, anapenda kizungu sana.
Ya kizungu.
Okay. Auntie ya kizungu haijaleta mtu. Acha tutafute auntie ya Kiswahili. ANTI, si ndio? Auntie hakuna mtu. Nini nyingine ngumu madam? Mimba, si ndio? Pregnancy na abortion.
Okay, pregnancy. Hakuna pregnant. Unajiona? Abortion. Kisha tutafute abortion. Labda aliambiwa go abort the kid, simutaki.
Yeah.
Okay. Abortion, no results. Si ndio?
Yes.
So tunataka tufanye hivi guys. Ukipatanga ana kitu ama ako na kitu, tunakupeanga unajiconfirmia we mwenyewe. Sawa? Just confirm for yourself. Alafu tuambie.
Confirm, acha confirm.
Lakini hii simu yake unajua nashindanga nayo.
Wanashindanga na simu yako?
Kuna kitu sijui kwa hii simu.
Ah.
Maybe kama kuna ingine anatumianga kama ameficha.
We guys, hiyo nguvu inatokanga wapi? Hiyo nguvu ya kushare simu.
Naweza jua ananipenda
Yaani kuaminiana tu.
na ananiamini.
Oh. Kuaminiana.
Kuamini.
Okay.
Yes.
Umeconfirm?
Hakuna kitu.
Kweli? Okay. Sasa fanya hivi. Unaweza mpatia tu simu yake guys. We are celebrating hapa ni 1-0. Si ndio? So madam, sasa ni wewe tuambie utafunga goal ama uta lose hiyo bao. Just unlock it. Acha unlock tujue kunaendaje, si ndio? Okay.
Ne, tense hivyo.
Okay guys, naona kuna two missed calls za my love. Ndio hizo, sijui kama zitaonekana.
Na huyo nishasema ni yeah.
Ya mam. Oh, iko tu sawa. Sasa kama amesema my love ni mamake, what we'll do, we shall acha tuingie kwa transactions, ndio? Kaka, ukisikia jina haujui, niulize huyo ni nani. Sawa?
Na shida.
Kuna Julius. Julius ni nani madam? Julius ni nani?
Usiseme.
Huyo ni bradhangu.
Kuna Jen. Jen ni nani?
Huyo ni customer.
My love anapiga tena.
Kwa hiyo si hiyo ni mamako ama ni nani? Tukiweza chukua saizi hapo.
Hata si ni mother in law.
Mother in law. Wake ama wa mwingine?
Wake.
Kweli?
Hiyo namba nitaiangalia vizuri.
Okay. Hebu angalie vizuri before tuendelee.
Siku labda amesave my love na ni mtu mwingine.
Confirm tu, unajua pia hapa tunapenda ukweli. Confirm it. Ni mtu unajua ama si mtu unajua?
He. Basi namba yake. Hiyo ni nani?
Huyo ni yeye.
Yeah. Acha tuingie WhatsApp tusipoteze muda, tusimalizie viewers wetu bundles.
Sasa lazima tutaconfirm later.
Kweli? Si leta ni saa hii, ni saa hii, saa hii. So kitu tutafanya kaka, acha tuingie WhatsApp ndio tujue kunaendaje. Okay, nimeingia WhatsApp. Wa? Hebu kuja ujione. Kai, madam. For serious. Una vile anamwambia? Sweetie, mimi ni wewe, mimi ni wako peke yako. Akamwambia uko sure? Akamwambia of course niko sure. Na ule niliambiwa mwalimu uko na yeye ni nani? Akamwambia wewe ukisikia za watu utapotea njia. You trust me, ni wewe na wewe peke yake. Akamwambia na ulini promise by the way uta spend the night na mimi 24th. Akamwambia nilikupromise but I don't think I can do it cause nimechoka.
We.
Madam tulia.
Ah, tulia, tulia, tulia.
I don't think I can do it cause nimechoka vibaya sana. Akamwambia wa, kwani nimechoka ulikuwa unafanya nini? Is it spreading the legs ama ni kazi ulikuwa? Akamwambia haha, mbona unauliza mambo zingine sensitive? Life ni yangu, wewe jibambe pia wewe. Akamwambia okay, so you claim to be mine na huko nje unapeana. Akamwambia nani amesema napeana? Surely just chill, mimi ni wako. Akamwambia okay, alafu mechi unanipea lini tena?
Ah, tulia, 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 tulia.
Unaona?
Mbona
Akamwambia
Tulia, tulia.
anasoma vitu zenye si zake?
Basi umeona kenye nimekupea simu yangu ukaona kila kitu iko clear.
madam, si tulia tu madam, chill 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 chill.
Tulia.
Ai, madam, hutaki tusome? Okay, unaona vile anamwambia mechi nitakupatia 23rd. Akamwambia okay, mimi nangoja, hakikisha ukinipatia unipakulie kila kitu vizuri. Akamwambia sawa sawa my love. Uwe
Yaani msichana. Yaani kazi yako tu ni hapa ni kusaidia tu hapa.
wa woi
Eh? Na kuprovidea kila kitu na usikie hapa, eh?
madam, nani unamuita my love?
Sijui
Ah, usimpige mawe, usimpige mawe. Ah, usimpige mawe, usimpige mawe.
Yaani eti
Ndio, usimpige mawe.
oh bro.
Madam, nani unamuita my love?
Huyu msichana tumekaa naye
Usimpige mawe, usimpige mawe. Haina haja, haina haja.
Mawe zi.
Hakuna haja. Huyu msichana yani nimeshi kumignore.
Mawe zi, mawe zi, mawe zi. Cheki, fanya hivi, usimpige mawe tafadhali.
Nimeshi kuignore a lot of ladies juu yake. Na ndio kitu ananilipia hapa sasa. Wewe msichana, ni unataka hapa eh? Ni unataka hapa?
Kwa madam, mbona unafanya hivyo? Why do you do that?
Wewe naweza kumaliza saa hizi wewe.
Ah, usimpige na mawe tafadhali kaka. Madam, why do you do that?
Sio mimi.
Si wewe? Anasema si yeye kaka, inaweza kuwa ni nani?
Sio mimi.
Na si tumeona message hapa vizuri.
Ngoja kwanza tuongee.
My love anapiga simu.
Ngoja kwanza.
Ona, my love anapiga simu.
Sana piga tena hapa.
Madam, my love ni nani?
Si nilikwambia ni mama mkwe.
Kuja hapo.
Mama mkwe, tushike simu.
Kuja, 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 kuja useme ni
Ni mama mkwe.
Tushike simu.
nani? Sema haraka kabla nikumalize hapa saa hizi. Tuseme kabla nikumalize hapa saa hizi. Eh?
Wa, madam. Si ni mwanaume. Wa.
Ni msichana wewe nakupatia. Yaani nakupea kila kitu.
Wa. Toto enda home, enda home, enda home.
Ndio tunanilipia nayo hapa. Eh? Eh? Uniambie nini nataka hapa saa hizi.
Enda home.
Kila kitu nakupatia hapo na hapo na
Wa, madam.
3 years. 3 years, babe. You have been going behind yani a fellow teacher mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. Hadi simu naweza gonganisha saa hizi.
Bado. Wa, bado anapiga simu. Ah, wachana nayo kaka. Haina haja, haina haja.
Tulete tuongee.
Hey, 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 hey. Madam, chukua simu.
Leta simu saa hizi na nili
Okay, haina haja ya kupiga simu yake mawe. Haina haja, weka tu mawe chini.
huyo mtu utaenda kumleta saa hizi.
Madam, mbona ni mwanaume anashika simu? Why? Why is it a guy?
Huyo mtu make sure umemleta kwa nyumba. Vipi ya mimi?
Madam, kaka haina haja, relax.
Ya nini? Kuongea nini na nani? Eh? Bana. Simu.
Cheki, fanya hivi.
Yani bro, tumetoa na 3 years. Yani nimesacrifice kila kitu. Kumnunulia hii simu.
Wa. Na sasa madam, why do that?
Hebu mwambie kabla hapa.
Madam, mbona ufanye hivyo? Ah, msipigane, tulieni.
Eh?
You can just speak it out. Why do that?
Tuseme ongea haraka.
Why?
Yeah, kuna siku ulikuwa umeenda. Akaambia huyo mwalimu akuja aniangalie kama vile nafanya. Sasa yeye vile alikuja akaanza mambo sijui huyo ambaye anakuchezanga, sijui anakudanganyanga
Kwa hivyo ni alituma mwalimu.
hadi alimpiga picha na demu mwingine.
Sasa ndio maana uko na guts.
So huyo mwalimu alimpiga picha na demu mwingine.
Hey.
Akakuja kunionyesha ndio anini.
Ah.
Yeye ilikuwa tu mabesha asi hiyo hey, jamani.
Sasa makosa ilikuwa yako pia.
Sasa unataka kutani hiyo makosa against me sasa.
Makosa ilikuwa yako.
Sasa umeona uko na makosa uniingizia hapa saizi, eh?
Ilikuwa yako. Nakwambia makosa ilikuwa yako pia. Hautanishinda kunichapa.
Eh? Unajua
Simtulie tu.
Hautashinda kunichapa
sasa unajua hapa venye
Tulieni, tulieni, tulieni.
pia wewe.
Relax. Watu wameanza kuja.
nguvu hapa.
Tulieni. Ai. Madam, cool down. Kaka, just cool down pia wewe. Hakuna haja.
Siwezi kula wakati ananiblame. Na ni alifanya hiyo makosa.
There's no way. Namprovidea kila kitu. Anakuja kunilipia hapa saizi. Eh? Hiyo mtu tunaenda naye saizi.
Hapana.
Kuja tuende naye saizi. Unaonyesha unaambia na kwamba ukuja ama usikii. Eh?
Ulete wapi? Ulete wapi?
Ulete mtu umlete saizi. Kama ukuja unaambia ulete ujamaa saizi.
Poa. So guys, tutafuata kweli hii story.
Sasa ndio tukue drama vizuri saizi.
Ulete alikuwa wapi?
Guys, ni kama tutaachana tuna
Wewe. Mtembeza hapa miguu na huko.
Wa?
Unaambia hapa ndio hiyo nataka hapa ni eh? Ndio heshima yenu si.
Simu ona, ongeeni tu maneno msolo. Kama ni kuenda nyumbani muende tu. Hakuna haja ya vita.
Sasa tuende na huyu wapi nyumbani? Aende kwa huyo mtu yo mwalimu akae na yeye.
Madam,
Me and you are done. Me hadi sijui story.
Sijui hadi nini nabishania hapa na wewe.
Hatuwezi maliza hivyo. Hatuwezi, bado nakupenda.
Hapana.
Wa.
No, no, no.
Weza wanapendana bado.
Kuna watu wengine huku nawapenda. Cheating is a choice. Cheating is not a mistake.
Tujaribu kuongea na huyu.
Sasa mimi nitaingiliaje?
Bana bro, nasikia wewe uko single, huyu nimekuachia.
Juu ni wewe umeanzisha hii maneno.
Huyu nimekuachia hapa.
Hapana, ni cheater wako.
Ah, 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 ah. No, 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 no.
Ah, buda. Madam ni wako.
No, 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 no.
Mimi sitaki cheater.
No.
No.
Hapana. Weka tu na yeye. Bro, hadi ni vizuri hivyo. Hadi wewe niko umetuma na Mungu. Juu kama si ingejua leo, hadi ni hiyo mahari yote ingetuenda waste hivyo.
Hatuwezi maliza hivyo.
Eh? Hapana. Enda kwa hiyo jamaa wako na huko.
Hatuwezi maliza hivyo.
Oh.
Wa.
Hatuwezi maliza hivyo.
Bro, nifanye hivi.
Yeye ndiye ameanzisha, yeye ndiye amalize.
Sasa nimalize nini madam?
Wewe ndio umeanzisha hii vita na tulikuwa tunakaa vizuri na mpenzi
Wa.
Hapana, yeye ndo
wangu.
Guys, sasa itakuwaje?
ametumwa na Mungu hapa. Kama
Madam.
Hapana, hakuna
singejua.
Sasa mnanga
kitu kama hiyo.
Hey.
madam.
Pesa
Hakuna kitu kama hiyo, hatuwezi
Kaka, si umsikize tu.
hapana. No, no, hapana. Ni hadi nishaenda zangu.
Kwa. Sasa madam utadu.
jaribu ku.
Na ujue pale utalala hizo mango zako zote. Na tutalisha uende kwa hiyo mtu wako.
Wa. Guys, ni kama imeisha hivyo. We, cameraman, sijui kama unawaona ama kunaendaje. We, so what we'll do guys, I think wacha nimalize show at this point. Since naona ni kama they are still struggling. Hapo nimeona ni kama the guy ako anataka kunisikiza. So what we'll do guys, wacha tupatie their space. Then maybe if they decide to cool down, tuone kama nitawafuata and talk to them. Kama mnasemaje guys? So that would be okay.
Hiyo simu hadi venye kwa nataka ukae na
We guys, hapo sasa si ni kunoma. Anyway, what we'll do guys, I think bado wanang'ang'ana, but for me, acha tumalize show at this point, tuone vile kila kitu itakuwa, si ndio guys? Na kama kawaida, I'll keep reminding you guys, hapa chini, this is our other follow-up channel, so ensure you subscribe to it. Huko ndo tutaanza kupost our follow-up shows from January, si ndio guys? So tunawapenda sana. Wacha niende nione kama we can try sort the issue out, si ndio guys? Hapa chini tu subscribe kwa channel pia.